Mtazamaji wa Television Tumaini, karibu sana katika kipindi cha Maisha Clinic. Leo nitaanza na hivi, hakuna afya bila afya ya akili. Hivyo fahamu hivyo, na ndivyo ambavyo kipindi chetu cha Maisha Clinic tunahakisi maeneo hayo, tunagusia maeneo hayo na husu swala zima la afya ya akili, saikolojia ya binadamu pamoja na swala zima la afya ya akili. Karibu sana katika kipindi, ni siku nyingine tena, uko nami sterling wako Aneth Nyoni kama ilivyo ada, na mara nyingi pia huaga siko peke yangu hapa ndani, nitahakikisha kwamba tunakuwa na mtu ambaye tutakuja kuzungumza masuala haya na swala zima la afya ya akili. Either anaweza akawa mwanasaikolojia na vitu vingine kama hivyo, labda mtu ambaye anaishi ndani ya tatizo ama alipitia changamoto kama hizo, na lengo ikiwa ni kuendelea kujengeana uelewa kuhusiana na tatizo hili la afya ya akili katika jamii, changamoto ya afya ya akili. Juma lililopita, kabla sijakutambulisha kwanza na kuongelesha, juma lililopita ilikuwa ni siku ya familia duniani. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 15 Mei 15.
Okay.
Chama cha wanasaikolojia hapa nchini Tanzania TAPA walikuwa wanafanya ni awareness, wanatembea kwenye media mbalimbali, na sisi hapa Tumaini Media tukapata baraka ya kuwa nao katika kipindi chetu cha asubuhi.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Yes, kinaitwa Kahawa au Chai. Nakumbuka kuna kitu alikizungumza kuhusiana na swala la afya ya akili.
Mm.
Alisema kwamba sasa hivi perception au mitazamo ya watu huko ilivyo, ukisema afya ya akili, yani mtu anaichukulia negative.
Yeah.
Yani afya ya akili, yani afya ya akili.
Mm.
Yani ukitaja tu mtu hivi au mtu kazungumza kitu, kafanya kitu awkward labda kwenye jamii, kafanya hivi, afya ya akili.
Tayari. Mm. Mm.
Pasipo kujua labda hiyo afya ya akili ni kitu gani.
Yeah, swa. Yeah.
Yes, yani watu tu mtu kafanya kitu cha ajabu, hiyo afya ya akili.
Wanaichukulia tu.
Lakini sasa afya ya akili tunaambiwa ni utimamu, sio tatizo.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Afya ya akili yani ni kama ilivyo pengine afya ya mwili.
Mm.
Ukisema huyu ana afya, that means uko vizuri, una afya.
Ndio. Mm.
Lakini kadhalika pia ukisema afya ya akili manake uko vizuri.
Mm. Uko vizuri.
Sasa changamoto zitokanazo na afya ya akili ndo matatizo yake.
Yeah.
Sasa yanakuja hapo, ndo kuna changamoto, ndo kuna matatizo, ndo kuna magonjwa na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Mm.
Karibu sana.
Asante sana.
Nimeanza kwa kukupigisha story kwanza, watu wanawaza yule nani?
Safi sana.
Yes, mtazamaji, siku hii ya leo niko na Angel Mary Kato. Angel Mary Kato binafsi nilimfahamu mnamo mwaka 2015 kupitia jukwaa lile la Bongo Star Search, BSS mwaka 2015, na alikuwa na utofauti wake wakati huo, wakati wengine wanaimba yeye alikuwa na rap hivyo.
Tano.
Lakini Angel Mary Kato yeye hivi sasa ni mwanaharakati wa masuala haya ya afya ya akili, lakini zaidi sana ni mwanaharakati wa masuala ya mazingira. Angel Mary Kato yeye ni muigizaji. Angel Mary Kato bado ni mchoraji.
Mchoraji.
Yani anafanya vitu vingi, nikimzungumzia kiukweli anafanya vitu vingi sana, lakini kubwa ambalo timu nzima ya kipindi hiki cha Maisha Clinic tukaona tuna sababu ya kumkaribisha katika jukwaa hili ni kuhusiana na swala zima lake hilo la wanaharakati, hasa katika swala zima la afya ya akili. Sasa unajua vile ukiona wakati mwingine unamfuatilia mtu lazima uanze kumgugo kidogo uone huyu mtu ana vitu gani, ana nini. Binafsi nilikufuatilia pia kupitia mtandao wako wa Instagram kuona vile vitu ambavyo unavifanya katika swala zima hili la afya ya akili, lakini zaidi sana masuala ya mazingira.
Mm.
Hongera sana. Unafanya kitu kizuri mno kwa binti mdogo kama wewe, kiukweli na kitu ambacho unakifanya, umeona na wewe utengeneze jukwaa lako, kutumia kile ambacho Mungu amekupa, pengine hata kutumia kile ambacho labda ulishawahi kupitia katika maisha yako ili kutengeneza awareness katika jamii kuhusiana na swala zima la afya ya akili.
Asante sana. Nashukuru. Mm. Mm. Ndio.
Hongera kwa ambacho unakifanya.
Asante, nashukuru.
Pengine mtazamaji sasa, kabla hatuja kuzungumza hiki ambacho kimetuleta hapa, kufahamu tu japo kidogo tu, tumfahamu Angel Mary Kato kidogo tu.
Okay. Mengi amesema, ushasema mengi, ila ningependa tu kugusia kwamba nilikuwa victim mwanzoni. Utoto wangu sikuenjoy kivile. Mi ni msichana wa kike wa pekee kwenye familia yangu, na kulikuwa na changamoto kadhaa kwa sababu baba hakuwepo, ilikuwa just single mom. Kwa hivyo tulikuwa kama familia tulikuwa napata changamoto hapa na pale, na kwangu mimi kibinafsi ilini affect kwa kipindi kwamba hata ilibidi niache shule form 5, ilibidi ni drop out kupata msaada, na hapo ndipo niligundua kwamba nilikuwa na shida ya sonona na afya ya akili.
Na ndo safari yangu ikaanza hapo kwamba kugundua kwamba kumbe kuna changamoto ya afya, kwa sababu mwanzoni ilikuwa mwili ulikuwa unauma sana, yani ghafla tu nazimia au siko sawa, naumia maumivu makali. Sasa nikaenda hospitali, hadi hospitali nyingi sana, wakasema kila kitu kiko sawa, hadi tulipoenda kwa psychologist ndo akasema ya kuna uwezo wa ukiwa na pressure sana kwenye akili ina manifest kwenye mwili. So ndo maana hata tunasema hamna afya bila afya ya akili, kwa sababu kila kitu kina connected, nafsi, mwili na akili ni kitu kimoja.
Bila afya ya akili, yes. Mwili, yeah.
Sehemu moja ikiwa sio, yani ukiwa na changamoto kwenye sekta moja inaathiri, na kama vile kwenye familia mtu mmoja akiwa tu na changamoto itawaathiri wote kwenye familia.
Eneo moja, maanake inaathiri sehemu nyingine. Familia
Yes, so we are all connected.
Kwa hiyo pengine kwa changamoto hizo ambazo ulipitia, ndipo ambapo baada tuseme ya kuseek kutoka kwa hawa wataalamu wanasaikolojia.
Ya baada ya hapo bado pia niliendelea kuwa na changamoto, lakini mwisho wa siku naweza kusema my healing ilikuja kwa kugundua kuwa sikupata nafasi ya kuelewa kwamba unajua tukiwa wadogo hatupewi nafasi ya kujifunza sisi ni nani. Sisi kama sisi tunachukulia mama akifanya kitu, baba akifanya kitu, shuleni wakifanya, ndo tunajifunza hapo, lakini hatupewi muda kuangalia nafsi yetu kama sisi ni nini, what is our nature kama sisi, bila kuambiwa wewe ni oh, wewe ni. So kwangu mimi safari ya kujifahamu, knowing myself, ndo ilikuwa tiba kubwa sana, kwa sababu niligundua nimechukua maneno ya watu wengi maishani, nadhani ni mimi au nadhani ndio ukweli, lakini nikikaa chini sasa bila yani kubadilisha mtazamo kutoka nje kwenda kuelekea kwangu, sasa nijiulize mimi ni nani?
Wengi.
Who am I? Am I kind to myself? Jinsi ambavyo
Najitendea tuseme.
yeah, kwa sababu kwenye maisha watu wanatutendea vibaya, alafu tena tunajikuta sisi wenyewe sasa tunaanza kujitendea vibaya, mirroring, yani kama tunakuwa kama kioo ya jinsi ambavyo watu wana, sasa tunajikuta sisi sasa ndo tunaanza kujiumiza.
Yes. Kioo,
Sasa hapo ndio inabidi my healing ilianza hapo, kugundua kwamba kwa jinsi ambavyo nilikuwa naumizwa before, sasa mimi mwenyewe naanza kujiumiza, lakini kwenye akili yangu maneno ambayo nilikuwa naambiwa zamani, mimi sasa ndo najiambia sasa kujiumiza. So inabidi ni reprogram my whole brain, yani nikae chini, ni kama nifute with format kabisa flash disk yangu, nianze upya sasa, nione kabisa mimi ni nani, maneno gani ambayo najitamkia ya uhai na sio ya kujiumiza, vitu kama hivyo.
Wanasema kuformat, yani kama format. Flash disk. Nani? Yes.
Ndo safari yangu ya healing ilianza hapo. Yeah.
Kwa namna ambavyo umezungumza pengine hapo na mimi nimekuwa interested kufahamu, naamini pia kadhalika mtazamaji. Ni kitu gani hasa ambacho pengine unaweza ukasema labda katika ukuaji wangu, katika safari yangu ya utoto kukua, labda nilifanyiwa ama labda pengine nipitia katika familia, ndicho ambacho kikaja kuwa sababu ya wewe kupitia hizo changamoto za swala zima la baadaye kuja kugundua katika swala hilo la afya ya akili?
Okay. Kitu ambacho nitakachozungumzia ni general. Yaani hii ni baada ya ukubwani, kwa sababu ukiwa mdogo na nilikuwa nayo, sio vizuri kuzungumza vitu vya nyumbani.
Yes, yeah, ni kweli.
So nilidhani ni sisi tu. Lakini ukubwani tukianza kushare na wenzangu na jinsi sasa hivi nikifanya Sikio la Moyo nasikia stories za watu wengine, nagundua hii ni kitu ambacho ipo kwenye familia yote. Yaani majority of family, yani jamii.
Kwenye jamii, yes. Yeah.
Sana sana kwa familia ambao wanakosa wazazi wawili wote, baba na mama, kuna changamoto kubwa, kwa sababu kwa familia yangu mama ilikuwa mama tu, na mama unajua tulikuwa watoto wanne, alikuwa anapambana sana kwa ajili yetu, yani alikuwa na stress sana.
Na mama kwa ajili yenu.
Akirudi nyumbani unaona kabisa kuna stress, hamna amani kidogo, because na yeye mwenyewe ametoka kwenye vita kazini, so inakuja kwetu. Angalau angekuwa na mwenzake ingekuwa much more easy, yani na yeah.
Ingekuwa ile
So generally naweza kusema tu generally tatizo kubwa sana ni kukosa wazazi wawili. Kuna umuhimu sana ya kuwa na wazazi wawili, kwa sababu pia kama mfano, kwa mfano kwenye familia yetu kuwa na baba ni ulinzi. Baba ni ulinzi, baba ni kichwa. So kuna hiyo ulinzi financially, kuna hiyo ulinzi,
Yani ile just being there, yani kwamba yupo pale.
yeah, just being there, unajua kwamba niko sawa.
Sio kwamba mama hakufanya, alijitahidi sana, lakini sio sehemu yake kama mwanamke. Mwanamke alikuwa anafaa kuwa tu kama mwanamke, lakini ilimforce, maisha ilimforce kuchukua sura au kuvaa hiyo sura ya baba.
Ile.
So it was very too much for her. Na mimi nilikuwa na relationship changamoto sana na mama yangu kwa sababu ya hiyo issue. Zamani wakati nilikuwa teenager au kijana, nilidhani mama ndo shida, mbona mama ananionea, mbona anapigwa sana, mbona anielewi nini nini. Lakini kwenye ukubwani wangu, na maana namshukuru Mungu sana kwa kuniweka katika kunipa fahamu ya afya ya akili.
Yeah.
Ndio sasa hivi hata kwa ukubwa wangu kila mpaka sasa hivi naendelea kujifunza na kuelewa kwa nini mama alikuwa hivyo.
Alikuwa anafanya vile.
Ni ilianza wapi? Ilianza kwa mamake, na inaweza kuwa yani generation.
Yes.
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tunaweza kuwa nao, changamoto tunaweza kuwa nayo, lakini kwa sababu ya mama alipitia changamoto lile lile, sasa yeye akaivaa na yeye sasa anaendelea kwangu, na mimi nikivaa ningeweza kuendelea.
Anaileta kwenye familia yake.
So hapo ndo pale tuna break the generation curses by kuelewa kwamba mtu akikuumiza, hurt people hurt people. So kwa mama, kwa jinsi ambayo tulikuwa na changamoto tofauti, yani aina yote, kupigwa nimepigwa sana, yani career, nilikuwa na shida ya career, nataka mama, nataka kufanya sanaa, mimi ni msanii nini.
Aina. Nataka kufanya nini?
Hapana, yeye kwa sababu yeye anataka good life for me, ili nisihangaike.
Hakuelewi. Yeah.
Sasa kipindi kila uelewi kama kijana, wewe unaona kwamba mama anakuonea, anakubana na nini, na uelewi pia na yeye pia ni mwathirika kidogo wa afya ya akili, kwa sababu ana stress.
Anakubana, anakuonea.
Akirudi nyumbani hadi ajipange sijui chakula, school fees, nini. Kuna kipindi yani maisha yetu ilikuwa juu chini juu chini. Kuna kipindi tuko sawa, ama kipindi ghafla tuko very broken na very bad, mpaka hata tunashindwa kwenda hata shuleni.
Kipindi tuna drop.
So na pia kutokuwa na baba ili open nasema nafasi ya watu wengine kuja kwenye familia na kuleta fujo au shida. So hiyo pia ilitu affect kama watoto na pia hata na yeye.
Yeah.
So yeah, niliona kwamba sio mimi tu ambao niliathirika, kila mtu kwenye familia yetu ameathirika because kulikuwa na hiyo shida moja tu, kitu kidogo tu ambao everybody is affected, lakini in different ways.
Ndio.
Kwangu mimi ilikuwa hiyo sonona, nini, kuna mwingine ni tofauti tofauti, lakini sasa hivi ndo nachukua nafasi yangu.
Ilikuwa kwa namna hiyo.
Hata sasa hivi naanza kwanza nyumbani kwangu, alafu ndo nitoke nje.
Alafu utoe kwenye jamii.
Kwa hivyo sasa hivi hata namwelezea mama kuna hii issue, ushawahi kupitia hivi, tunazungumza yale vitu ambayo hangeweza kuzungumza na mama yake.
Yeah. Yes.
Ananiita mama sasa hivi.
Wow.
Yeah, so I explained to her kwamba kuna hii issue, ulikuwa unahisi hivi, kwa sababu kuna vitu vingine nahisi namjulisha sana sana kwenye relationship sasa hivi.
Safi. Yes.
Hivi mama, ulikuwa na changamoto changamoto? Sasa yeah, na mimi pia unaona sasa hiyo generation. Sasa okay, ulideal na wewe vipi? Aha, okay, sasa hii na mimi na face, lakini mimi na deal hivi hivi na hivi.
Kwa staili hii.
Sema ah, kwa hivyo ni kama tunaanza kusaidiana to heal together.
Yes, kusaidiana.
Lakini zamani ilikuwa
Haipo hiyo, maana iko distance.
ilikuwa vita sana. But na ilichukua muda kumsamehe pia, kwa sababu hadi hiyo kuelewa kwamba na yeye pia ni mtoto ambaye hakupewa nafasi kwenye afya ya akili ya kutunzwa in a proper way.
Yeah. Yeah. Yeah.
So that's why anakuwa hivyo. Kuna tabia fulani tofauti tofauti kama narcissism. Narcissism ni mtu anaweza akajikuta yani anajiweka juu sana, yani kujitia nguvu, lakini source inaweza kakua kwamba labda kwenye historia yake alikuwa na sehemu au mazingira ambayo ilim oppress sana.
Yes. Alikuwa oppressed tuseme. Yes.
So akipata nafasi anakuwa, lakini sasa inapitiliza zaidi kwa sababu inafika point ambao haufeel maumivu ya mtu mwingine, uko too based kwenye it's me thing, let me fanye fanye.
Na yeye anajitutumua, mnasema hivyo. Kwenye ile it's me,
Sasa inakuwa changamoto kwenye mazingira yako, kwa watu ambao wanakuzunguka, kwa sababu sasa wao ndo wanaumia.
Kwa watu ambao wanaokuzunguka.
So vitu kama hivyo, lakini ndo ni vizuri kuzungumza vitu kama hivi, na pia nawasihi sana wanafamilia, wazazi na watoto, msiogope kuwa na hizi conversation, kwa sababu ni hizi conversation tu, laiti tungekuwa nazo zamani tungekwepa vitu vingi sana.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Laiti tungekuwa na hizi kukaa na mama na kumwambia hivi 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 na hivi, na yeye ananiambia hivi, mama una stress, hebu niambie stress nini imetokea juu na ni vitu kama hivyo.
Niambie. Sasa hivi uongea hivyo utaonekana kwanza huna adabu.
Tena nyinyi mnanipa stress.
Yaani unaniongelesha hivyo. Yaani wewe mwenyewe ni stress namba moja, huna adabu. Lakini kumbe ni vitu ambavyo vinasaidia kuijenga familia.
Ya, kwa sababu kuongea inasaidia.
Yeah.
Ya, mama hakuwa anaongea na mama hakuwa na rafiki.
Kwa hivyo alikuwa tu sisi na watoto wake, ndio maana alikuwa anatuweka karibu sana.
Karibu.
Unajua tena upendo wa mama. So si akiwa kwenye hali mbaya tunajua yeye alikuwa anajifungia tu chumbani, tunamsikia analia sometimes au tuna sasa ndo hapo na sisi tunakuwa na wasiwasi, sasa what is happening? Na yeye pia hana msaada, unaelewa.
Hana msaada.
So vitu kama hivyo ningewasihi wazazi na watoto tu waanze kuwa na hiyo utamaduni wa kushare na kuongea.
Pamoja kushare vitu.
Yeah.
Kwa sababu panapo wa kuzungumza maanake kuna uponyaji hapo.
Sana.
Yes.
Wanasema kwa the testimony you're healed.
Yes.
Kwa ushuhuda utapona.
Kwa ushuhuda wako, kwa ushuhuda zungumza inakuponya.
Zungumza inakuponya. Yeah.
Yes. Juma lililopita pia kupitia kipindi hiki hicho ambacho nakizungumza, Angel Mary, nilikuwa na mnasihi na masuala haya ya afya ya akili, ni mmoja kati ya members kutoka TAPA, chama cha wanasaikolojia. Alizungumza kitu kama hicho. Yaani namna ambavyo pengine kama familia kukaa pamoja kuzungumza. Mnakaa mnazungumza, changamoto imetokea, mnakaa kwa pamoja, mnaona namna gani tunaitatua, hivi tunapitia hiki namna gani. Lakini ni kitu ambacho kinaonekana kwa siku za hivi karibuni, sio niseme tumekuwa busy sana, sio teknolojia, sijui nini, yani maisha yamekuwa kasi sana, tunakosa ile kukaa pamoja.
Yeah. Culture sasa hivi wazazi wako busy kutafuta hela, asubuhi mapema twende kazini, jioni wamechoka, afu tena uko kazini kuna stress.
Choka.
Sasa by the time wanarudi hawana hata muda na hana hata uwezo, hata kama wana muda lakini hawana hata uwezo wa kuzungumza na watoto.
Hana muda.
Mwisho wa siku watoto wanalelewa na wafanyakazi au ndugu wengine ambao pia wao wanaweza kuwa na issue na haujui. Sasa mwisho wa siku mtoto anaanza kuwa na changamoto au tabia inabadilika au mzazi hamjui mtoto. Na sasa sana sana kwa karne ya sasa hivi inabidi tuwe makini sana kwa sababu kuna vitu vingi vya ajabu.
Vingi mno, mno, mno.
Yaani ningewasihi wazazi kuhakikisha wanachukua simu kama wanawapa watoto simu, kucheck simu ya watoto, wanaangalia nini, marafiki yao aina gani, mazungumzo yao ya kama wanaweza kazungumza nao wakiwa free au, lakini ni vizuri kucheck kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika sana, na hizi ndo vitu ambavyo vinawa expose kwenye vitu ambavyo hawafai kuona kwa umri wao, after inawa affect baadaye pia.
Unaangalia nini? Marafiki gani? Hata shuleni pengine. Yes. Yeah, kwa umri wao.
So sijui tutafanyaje, lakini kusisitiza sana tena na tena wazazi wapate muda, hata kama ni weekend, unaweza katoa kaa na watoto, kaa tukae chini, na sile kwamba kuwahukumu umefanya hivi, a yani
Kana watoto. Maana kuna familia nyingine, Mary umeongea hapo. Kuna familia kwetu tunakutana kwenye kesi tu. Yaani kukaa hivi ni pale ambapo mmefanya kitu.
kesi.
Kuna tukio limesha, baba akashaambiwa, mama akashaambiwa, sikio ndo atarudi. Mary kaa hapa. Kwa hiyo kaa hapa sio katika njia nzuri kwamba tunaongea sasa, niambia how is school?
Mazingira ya na unakuta mtoto ndo anajifunga, yani hata azungumzi, hata kuwa open.
Vipi shule? Nini ndio najifunga. Ehe. Yes.
Sasa ni vizuri hiyo kuwa na relationship na watoto wako, kuwa kuna boundary, sio kwamba uwaachie, sababu tena as I said, kuwa na boundary kwamba ukifanya kitu kibaya nitakuelekeza, nitakuwa na tuelekezane vizuri, because pia wazazi sana sana Kiafrika, na hapo ndo pale tunakwama kidogo, tunakimbilia sana kwenye viboko na kuhukumu, lakini ukikaa chini kama mzazi sometimes, hii nazungumza kama mtoto ambaye nilikuwa na mzazi ambaye nilikuwa natamani anielewe, ni kwamba sometimes ukikaa na mtoto muulize, yani kama unazungumza na nafsi na nafsi kwa kipindi hicho, mwache kama, usimuone kama mtoto, muone kama nafsi.
Yeah, yeah. Yes. Yeah. Nafsi.
Haya, zungumza naye kama nafsi, hivi hii situation ni nini ilitokea? Hebu jaribu kujielezea, msikilize anasemaje.
Yeah.
Hata kama hata make point, hata kama hata make point, inampa nafasi ya kujizungumza na kuwa open na kucommunicate, kwa sababu kwenye communication ndo inasaidia sana mtoto kujielezea.
Open zaidi.
Hata kesho kesho kutwa akipata shida anakuwa rahisi kumama, kuna kitu hapa kimeniumiza.
Kuna kitu.
Lakini usipokuwa na communication in every relationship, usipokuwa na communication kuna changamoto, kwa sababu kama hataongea na wewe, hataongea na watu wengine na wengine na watu wengine.
Manake ataongea na mtu mwingine.
Kwa kweli huwezi kawaamini watu sasa hivi kuwapa ushauri gani, unaelewa?
Wanamshauri nini pengine?
So heri apate ushauri kutoka kwako akiamini kwamba utamuelewa na hautamhukumu, utakuwa na understanding. So yeah, vitu kama hivyo.
Yes. Sasa tuzungumzie safari yako wewe sasa ya Uponyaji, safari yako ya healing hasa katika hilo tatizo hasa, pengine ilikuwa rahisi ama ngumu kiasi gani? Hata hii leo unaweza kusimama na kusema kwamba tunakutambulisha hapa kwamba Angel Mary yeye ni mwanaharakati wa masuala haya ya afya ya akili, mwanaharakati wa masuala ya mazingira, yani unajitambua, kuna vitu unafanya, jamii inaona. Hivyo safari yako ilikuwaje ya uponyaji?
Safari yangu ilianza mwaka 2018. Hapo ndo mara ya mwisho I was almost, yani karibu nijipoteze, nisingekuwepo hapa. Namshukuru Mungu kanipa.
Unamaanisha nini pengine unaposema ujipoteze?
Yani suicide.
Yes.
That was my last suicide attempt.
Ujaribu kujiua.
Yeah. Maishani mwangu ni 4. So that was the last time. Yeah, ilianza nikiwa form 1. Yeah, kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu, hapo katikati, alafu tena ya mwisho ndo ilikuwa 2014. Watu wengi wananiuliza kwa nini, kwa nini sijui so many times.
Yes. Yani ilikuwaje, like ulikuwa unajisikiaje huo wakati, ulikuwa unahisi nini, ulikuwa unasikia? Sababu once inapotokea tukio kama hilo, usikia labda jirani, ndugu, mtu fulani kajiua. Of course sisi ambao tunabaki nyuma tunakuwa na maswali mengi. Alikuwa anajisikiaje wakati ule? Alikuwa anasikia nini? Yani hivyo wewe, yani ilikuwaje hapo?
Yani what goes wrong, yani kitu ambacho kinatokea na mtu akijaribu, mtu akikwambia kwamba najisikia au nawaza kujiua, kitu kama hicho. Number one, elewa kwamba kabla mtu afike kwenye situation hiyo, kwa upande wangu sio kwamba kuna kitu kimetokea au nina shida fulani ndio imenilega. Hapana. Kwangu mimi ilikuwa tangu utoto, ndio maana nimekuambia nimeanza tangu form 1. Na hiyo form 1 ile kwamba sasa ndo nimechoka, sababu tangu utotoni. So mtu akiwa na changamoto au akiwa anaumizwa over and over and over again, ni kama kuwa na pulizo ile balloon.
Yes.
Leo kuna shida, sawa, inakuwa kidogo kubwa.
Unalipuliza.
Kesho inaendelea kuwa.
Unalipuliza.
Kadri siku ambavyo zinaenda, kadri miaka inavyoenda, unayabeba. Alafu tena sikuwa na culture sasa ya ku release au kuzungumza, kwa sababu nikumbuka nilikuwa mtoto wa kike pekee nyumbani.
Kuzungumza.
Apart from mama ambaye alikuwa busy na stress, siwezi kumpa ndio kama hiyo communication siwezi kumuelezea.
Yeah.
So kuna vitu vingi vilikuwa natendeka ndani ya nyumba na nje ya nyumba na sikuwa namwambia, naziweka tu hapo kwamba so kadri ambavyo nilikuwa nayaweka miaka na miaka, yani kama miaka 18 hivi till my first year, ilikuwa tayari imeshafika hapa. Sasa kuna ile moja sasa kitu kidogo tu kihappen hapo unakuta mbona
Na napasuka.
akili inashindwa kufanya kazi kwa sababu number one unajisikia mpweke. Usipokuwa na uwezo wa kuconnect emotionally na binadamu wenzako, especially wazazi wako, sababu wewe wazazi ni watu ambao the first people duniani wamekupokea na wanakupa kila kitu, sababu so we are connected sana nao.
Unapata akili. Yeah.
So usipokuwa na connection yoyote ya binadamu hata na mzazi wako, unajisikia mpweke, unajisikia hakuna mtu anaelewa au ataelewa what you're going through, especially kama tatizo inatokea kwa hao watu ambao ulikuwa unawategemea wakusaidie. Na mara nyingi tatizo hizi zinatokea familia kwa sababu ya hii culture ya hatuna culture ya empathy ya kusikiliza au kufeel maumivu.
Wakusaidie. Nyoshana vidole. Ya mwingine
Tuna compete sana kwenye familia. Ndio maana hata sasa hivi inakuwa rahisi kumwamini stranger kuliko hata mwanafamilia.
kuliko wa kwako, eh?
Unaelewa? So hii ndio inaanza hapo hapo familia, kwamba sipati mtu wa kuzungumza naye. Changamoto ndio hizi zinakuja kila siku, ni kesho, yani sijai kupata muda wa kupumua kwamba maisha ya sawa.
Yeah.
Hapana, ilikuwa back hii kisha nyingine inakuja, hii kisha, na zinakuja yani kama zina upgrade juu kwa juu, emotionally, physically sometimes, vitu ambavyo hata mtoto hafai ku go through na una go through.
Inakuja.
So ilikuwa that kwamba mwisho wa siku najiona kwamba labda nipo duniani bahati mbaya, labda na kwa sababu baba hakuwepo, labda tulikuwa watoto wa accidental, sijui niseme
Yeah, watu wa bahati mbaya wanasema hivyo.
watoto wa bahati mbaya, kwamba maisha yangu, imagine.
Which is hakuna hicho kitu jamani. Yeah, hakuna.
Lakini ukiwa na changamoto ya afya ya akili inakuelekeza hapo, kwa sababu hauna mtu wa kukudirect, kwa sababu kwenye akili kuna hiyo negative emotion na positive.
Yeah. Positive.
Sasa ukiegemea kwenye negative inakuwa kama momentum, yaani ukienda tu hapo unaongezewa vitu vingine vya kuwaza.
Unaongeza.
Sasa mwisho wa siku unajikuta kwenye hiyo point kwamba labda nipo hapa bahati mbaya kwa sababu sijapata muda wa kupumzika.
Yes.
Kila siku mtu ananiumiza, kila siku kuna tukio, kila siku ni kuhangaika. Loneliness pia changamoto kubwa sana kwa sababu ya upweke ambao nilikuwa nazungumza.
Yeah, upweke.
After kitu kingine, hiyo stress ya mtoto, Mimi nilikuwa mtoto ambaye nilikuwa na uwezo sana. Yaani darasani number one, kama hivyo nafanya vitu vingi sasa hivi, hata shuleni nilikuwa hivyo, yani niko pale pale na after na bado niko number one.
Shuleni.
Kwa hivyo mzazi ana expect makubwa kutoka kwako, ndio maana hata hataki nifanye sanaa, nataka niwe doctor, nataka niwe nini.
Makubwa.
So mtoto akiwa aina hivyo, kuna pressure sana kwake mpaka ukubwani, usipofika hatua fulani, usipokuwa doctor, usipokuwa na maisha fulani, unaanza kujiuliza kuna shida, unajiona kama failure, unaona kwamba chochote ambacho unakifanya hamna, hata kama umefanya vitu, umeachieve vitu, yaani mtu mwingine akikuona anasema mbona, yani natamani iwe, lakini akili hiyo akili ya kwangu kwa muda huo ni kwamba I am nothing, yani sijaona, sijafanya chochote na mafailure.
Kuna shida. Hakuna. Hey, yani mtu anakuenzi ile unajua. Yeah. Huoni hivyo yani.
Sasa ukiweka upweke, ukiweka I am a failure, ukiweka sijawahi kupumzika, ehe, after na hivyo negative self talk inakulead hapo, na inakuja kama adui fulani amba anakuja kama nakuwhisper, mbona kuna shida, mbona huje kutulia, mbona sasa wewe unajizungumzia hivyo.
Kujihukumu niseme ile. Kwenye
Kadri unavyoenda ndio unaelekea kwenye barabara kwamba hamna nani maana ya maisha, kwa nini naishi? Yani kwangu mimi nilikuwa najisikia kwamba mtu angepewa mwili wangu au maisha yangu angefanya much better kuliko mimi, so ni kama na waste opportunity ya kuishi, heri ni jidelete, labda mtu mwingine anaweza akatumia nafasi vizuri. So inafika hadi hapo. Kwa hivyo mtu akiwa kwenye hiyo hali ya suicide, elewa inakuwa vitu vingi from different sectors, sio kitu kimoja tu. Probably kuna kitu inaweza kakutrigger kitu kikubwa lakini pia kwenye historia kama hukuwa na foundation ya kudeal na afya ya akili yako hiyo, ndio maana nilikuwa nazungumzia watoto inabidi wajifunze au wapewe elimu shuleni ya afya ya akili, kwa sababu kama hamna hiyo foundation ya kujua mimi sio mawazo yangu, mawazo yanapita tu, na una uwezo wa kucontrol mawazo kwamba hii mawazo ni negative, hebu let me focus, wacha nitamke.
Kikubwa. Yes.
Au unasema kwamba sina uwezo, mimi natamka nina uwezo, mimi nina future.
Mimi nina uwezo. Siwezi, mimi ninaweza.
Hauna future, mimi nina future. Oh, you're a failure, hapana.
Mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi. Kesho na kesho kutwa kuna something will happen na nitashinda. Unaelewa hiyo hope, hope, hope. Sasa changamoto ndio hivyo.
Okay.
After another thing ni ukiwa artist au msanii kwa kipindi kile watu wanategemea again makubwa, mbona hujatoa muziki, mbona huja nini nini Angel, mbona sikuoni?
Makubwa sio nisemeje. Yeah. Mbona hatukuoni hivi?
After na kwenye it's not easy because mtu akikuona kwenye TV anadhani maisha sawa, na ndio maana wasanii wengi wanahangaika sana kwenye afya ya akili kwa sababu ya issue.
Maisha mazuri sana, maisha yako sawa sana. Yes.
Wengi wana force maisha, au sio kuforce but kufake ili waishi katika
Yes. Yani tusemeje, yani waishi katika wa maintain ile status yao.
wa maintain brand, yes, kwa sababu ni brand ndo inaleta hela, so hiyo brand inabidi ku maintain vizuri sana.
Ehe, brand ile, yani wa maintain. Yeah, ku maintain yani iwe pale.
Sasa kuna maintain pia inaleta changamoto, au kuna hiyo changamoto ya when you try to force life ambao hauwezi kuwa nao au ambao ni changamoto au haikufit wewe, haikuvai, kutakuwa na vita akilini, kwa sababu kuna personality yako inasema hapana, tumechoka, hapana, umevaa hii mask too long, hapana.
Yes. Within. Umevaa hii.
Sasa hapo ndio maana kuna vita, ehe, hapana, yeah, ni vitu tofauti.
So in reality sio hivyo yani, sio hivyo. Hii umeiweka tu hapa, lakini tukija katika hivi kawaida sio hivyo.
Na hata sana sana kwenye wasanii wa kike kwenye industry, tuna face vitu vingi sana na inakuforce, yani kuna kipindi inakuforce kuvaa kitu ambacho sio wewe, hata mavazi ambayo sio wewe, yani kujiforce tu ili angalau umaintain your brand au upate likes au vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
So honestly, kuna kipindi nilijisahau, na hapo kujisahau ni pamoja na kuwa na changamoto ya historia. Nilikuwa mtu ambaye nasikiliza sana watu, maneno ya watu, na ndio maana alikuwa anani affect sana, kwa sababu nimetoka kwenye familia ambao kulikuwa na maneno sana, so nilikuwa nasikiliza, ndio najibadilisha hivyo, nakuwa na wasiwasi.
Kwa maneno pia.
So as much as unaonekana una confidence kwenye screen, watu wanaona kwamba dada, lakini ndani kuna vita nyingi sana.
Na ndio maana hata mtu akifika hiyo point ya suicide, you don't know, kwa sababu ni mtu, yani ni personal, haujui vita ambayo, yani hadi nikuonyeshe filamu ya maisha yangu ndo utaelewa, na bado huwezi kaelewa because kuna hiyo hisia pia.
Yes. Kwa sababu ni wewe mwenyewe yule.
Exactly.
Yes, Angel, tukamatie hapo, tutarejea. Mtazamaji, mara hii tutakwenda kupata mapumziko mafupi. Kumbuka kipindi ni Maisha Clinic na leo hii niko na Angel Mary Kato. Kwa wale ambao pengine kama ushawahi kufuatilia ama ni mpenzi wa majukwaa ya burudani hapa nchini, nadhani hutoacha kuitaja jukwaa la BSS Bongo Star Search kwa mwaka 2015. Angel Mary pale anaanza kuonekana na vitu vingine kama hivyo. Tutapata mapumziko mafupi, punde tutarejea. Na mtazamaji, tumerejea tena. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, fahamu kipindi ni Maisha Clinic. Tunazungumza swala zima la afya ya akili, saikolojia ya binadamu na masuala yanayohusu afya ya akili. Kwa siku za hivi karibuni changamoto nyingi zimekuwa zikijitokeza, na once pale changamoto zinapojitokeza ndo tunaanza kuona kwamba hey, kumbe kuna tatizo, kumbe katika swala zima la akili kuna sehemu pengine hatujakaa vizuri kama wanajamii, hatujakaa vizuri kama familia na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Nikirejea kabla ya kwenda mapumziko, tupitisha kidogo katika safari yako hiyo ya uponyaji. Sasa tunataka kufahamu pale ambapo kama familia ilikuelewa kwamba hili ni tatizo, lakini kama familia pia hiyo hiyo kukupeleka sasa kwa wataalamu ambao wanahusiana na masuala haya ya afya ya akili, ambao hata hii leo tunakuzungumzia Mary Kato. Uko vizuri. Tunakuzungumzia Mary Kato, ni mwanaharakati. Mary Kato ni mwana mazingira na vitu vingine kama hivyo. Yeah.
So baada ya kushare story yangu, actually the first time nilishare ilikuwa kwenye interview na nilikuwa na wasiwasi sana.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hii ilikuwa mwaka jana na ilikuwa kwa baada ya kupoteza rafiki yangu. Kuna rafiki fulani au kuna mtu ambaye nilikuwa namfahamu alifariki na kwa suicide pia. So hiyo ilinishtua sana kwa sababu kitu kama hichi nilikuwa nataka kufanya kitambo sana, kwa sababu nilikuwa naifahamu vizuri.
Mm-hmm. Mm.
Na endapo ningejua, naamini ningekuwa na uwezo hata kumsikiliza na kuongea naye na labda angekuwepo.
Kumsaidia. Mm.
Kwa hivyo hiyo ndio iliniforce sasa kabisa rasmi kuanza taasisi ya Sikio na Moyo mwaka jana.
Mm.
So baada ya interview, ilianza na interview ya kushare story yangu.
Yeah.
Ni kitu ambacho sikuwa nimemwambia hata wazazi wangu au kakaangu. So baadaye ndo walipata kujua.
Ukaona. Mm.
Yeah, na sikuwa nategemea kwa jinsi ambavyo nilikuwa najua zamani, sikuwa nategemea kwamba naweza kupata support kivile.
Mm.
Yani nilikuwa na expect kwamba wanaweza, mbona unazungumza vitu hivi hivi?
Yeah. Mbona hukumu tuseme, maana yes, kwa sababu kuna vitu vingine vya familia ukizungumza tunaanza kunyoshea vidole, kwani umezungumza hivi na vitu kama hivyo.
Lakini kuhukumu, example kusema umezoea ni kuhukumu. Yeah, lakini niliguswa sana na mdogo wangu aliyeniuliza, yani alinitafuta kwa Angel, yani ulipitia hivyo kuniambia jamani, yani ile kwamba kujulia hali, kwa nini, what happened, nini.
Yeah. Yeah.
Ilinifanya, yani ilinibadilisha my mentality, kwa sababu kwangu mimi akili hii nilikuwa na expect vita au kunani.
Mm. Yeah. Vita. Mm.
So kwao kuja kwangu kwa namna hiyo, yani ni kitu ambacho nilikuwa, yeah, ilinisaidia sana kwenye kuanza hiyo na nani journey.
Ilikusaidia.
Pia na mamangu nilimwelezea kabisa kila kitu.
Mm. Mm.
Nikamwambia, ilifika kipindi singeweza hata kuwasiliana naye.
Yes.
Na ikabidi nimwambie mama, nashindwa kuwasiliana na wewe kwa sababu ya A, B, C, D, D, nini nini. Tatizo ni hili hapa, nisha kufanya hivi au nilikuwa na wazo wa kufanya hivi, na yeah, ilikuwa hivyo.
Mm.
Na mama alisikitika sana. Alisikitika sana. Unajua mzazi sio rahisi kupata taarifa kamili, especially coming kutoka kwake.
Yeah, kabisa, kabisa. Mm. Yeah.
Na ndo hapo kaomba msamaha sana, akaniambia ni nini naweza kafanya sasa hivi, anything.
Mm.
So nimepata support kubwa sana kutoka kwa familia yangu na nashukuru Mungu sana kwa sababu hiyo ilinisaidia sana, sababu kama haungenielewa ingekuwa ambayo ingeni affect pia hata kwenye kazi yangu sasa hivi.
Yes. Manake ingekuwa mbaya. Mm-hmm.
Sasa hivi wananiuliza, yani wao wakaniambia, yani tunaamini kwamba hii sasa hivi hii ndio ni kitu cha kwako.
Mm.
Yani hii ni kama wito wako.
Ndio wewe. Mm-hmm. Mm.
Yeah, na inakuwa hata rahisi sasa hata kuzungumza nao. Sometimes wananipigia simu kuuliza swali fulani au kama kuna situation ya na naweza ya hii hapa, sababu kwangu mimi inakuja natural.
Mm. Mtu anapitia kitu fulani, yeah. Yeah.
Zamani nilidhani kwamba ni kipindi ambapo nilikuwa nasema kwamba mbona sije kupumzika, nilikuwa namlaumu Mungu kwamba mbona haujai kunifanya nipumzike, yani mbona baada ya tukio na zote tofauti, yani all kinds of trauma and abuse.
Eh. Hili baada ya hili. Mm.
Lakini sasa kwa ukubwa na sasa hivi naona kwa kupitia Sikio la Moyo, kama singepitia hayo yote, singeweza kukaa na mtu sasa hivi na kumsikiliza, ile connection, ile emotional connection, kwamba mtu ananielezea labda na hii situation au nilipitia hivi abuse. Yeah, naelewa nisha kupitia hivyo. So unakuta kwamba nimepitia vitu vingi kwamba hata mtu akikaa kule naweza ka connect na hiyo tu kuconnect tu na mtu kwamba yeah, naelewa kabisa na mimi nishakupitia hivi, like kwamba wanajiona kwamba I'm not alone, kwamba okay, ni kitu ambacho so inakuwa na najifunguka zaidi na zaidi.
Namuelewa. Unakuta hata huyo mtu anafunguka kwako kwa sababu unamuelewa.
Yeah, so inakuwa kama sasa hivi kitu ambacho nilikuwa nadhani ni laana imekuwa blessing for me kusaidia watu wengine.
Baraka. Baraka.
So hata inaweza katumia kama inspiration kwa watu, mtu yote ambaye anatazama this kipindi.
Yes. Yes.
Kama unapitia changamoto, kuna jinsi ambavyo Mungu anaibadilisha changamoto kuwa fursa na baraka.
Kuwa fursa, kuwa baraka. Kama ni kasi ulikuwa unaona hivyo, basi hiyo kumbe ni baraka.
Yeah, baraka, nani, changamoto ya leo inakuwa baraka ya kesho.
Baraka ya kesho.
So usife moyo na usione kwamba kuna laana, hapana. Na inanifunza kuwa na tabia ya kuwa na shukrani, kwa sababu haujui. Kipindi kile nilikuwa nalalamika, endapo ningejua kwamba ni kitu ambacho sasa hivi kinanisaidia kusaidia watu na nipa na fursa zaidi ya kuwasaidia watu wengine, ningekuwa na shukrani kuliko kulaani na kuelekea eneo.
Kabisa.
Kwa hivyo hata sasa hivi nikipata changamoto kwa lesson ambayo nilipata, najifunza sasa nikipata changamoto naanza na shukrani. Sema Mungu asante sana, sababu kutoka kwa hili kuna kitu kizuri kinakuja.
Nashukuru kwa ajili ya hili. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo nashukuru sana. Hapa tunaendelea sasa kutatua changamoto. Yeah.
Yeah.
So sorry, ulikuwa umeuliza swali lakini sinaona kama nime nani.
Yes. Yeah, tumeenda japo pia bado nafikiri hujalileta vizuri vizuri.
Yeah. So swali ilikuwa
Swali ilikuwa pengine kupitia hiyo changamoto na safari hiyo pengine ya kujitambua na vitu vingine kama hivyo, kwamba ushalifahamu sasa hili ni tatizo na namna ambavyo sasa ulivyokuwa exposed kwa labda kama wanasaikolojia na nini kule, namna gani hasa walikusaidia kukuimarisha?
Okay. So mwanzoni ile kipindi ya kitambo nilipata psychologist, lakini kwangu mimi kwa upande wangu ni ile kwamba sikupata emotional connection. Kwa hivyo baadaye nilikuwa na research mwenyewe kama kuna changamoto au nikiwa na symptoms fulani naangalia mtandaoni au nauliza, najaribu ku research kwa extensively, sio sehemu moja tu, lakini ni kama nasoma mavitabu ya.
Vyanzo tofauti.
So hapo ndo nilikuwa naanza kupata suluhisho tofauti. Lakini the last time kuna kitu kilinisaidia ni nilianza, kuna mdada ambaye sio mdada, bibi fulani ambaye alinisaidia.
Yeah.
Yaani yeye ndo alikuwa chanzo ya mimi kushtuka kutoka kwa kitu ambacho nilikuwa nataka kufanya, kama she saved me.
Yes.
Na akaniambia instead of kuwa na hali hiyo, hebu tumia hiyo nguvu au hiyo energy kuwasaidia watu ambao wanaweza kuwa kwenye hiyo changamoto. Sasa hiyo ndio pia shift kila kitu.
Ikakuamsha.
Kwa hivyo instead of kujiangalia, kuangalia mbona mimi, naangalia watu wengine. I was like, ah. So hapo nikaanza na kuwa na hiyo, what can I say, tradition au culture ya kuwasikiliza mtu yoyote ambaye anakuja kwangu.
Utamaduni wa kusikiliza wengine.
Naachana na changamoto, na msikiliza after na hapo ndo nikaanza kuona ndani ya kila mtu tuna, tuseme sasa hapo tunaenda kwenye kiroho zaidi. Unajua saikolojia inatoka kwenye jina psyche ambayo ni inatoka Kigiriki na maana soul, nafsi. So psychology na spirituality ni kitu kimoja.
Afro.
Yaani amani, imani na afya ya akili. Kwa sababu ina maana hii jinsi ambavyo unaniona sisi ni kama ni nafsi, soul, lakini tunatumia mwili kama gari tuseme.
Yes. Yes.
Ukiendesha gari inabidi gari uendeshe ili uende from one point.
Yes.
So mwili ni gari, lakini wewe kama wewe ni nafsi. Na ndio maana baada ya maisha hapa nafsi inaenda inarudi nyumbani.
Nafsi. Itaenda.
So wewe ni nafsi. So ukiwa nafsi, kuna jinsi ambavyo inabadilisha, ina shift perspective yako. Ukiangalia, ukimwona mtu mwingine unamwona kama nafsi, hamuoni kama unaelewa?
Yes. Hamuoni kama baby.
So unaona kama oh, ni nafsi ambayo inapitia au anapitia issue kama hivi.
Yes.
So tunaona tunaanza kuwa na hiyo empathy of understanding kwamba mwisho wa siku huyu ni kakangu, dadangu, babangu, mamangu, na tutarudi nyumbani wote pamoja.
Yes, yes.
So inakupa hiyo hali ya Kuwa open.
Yes, na kusafiri nao, sio niseme hivyo, yani kuna namna ya kuconnect.
Ehe, kwenye wote tupo kwenye safari moja, kwa hivyo tunasaidiana kwenye safari.
Yes.
So aliniambia kwamba ndio hiyo shifting, kwamba ukiacha kujiangalia wewe sana au ku focus kwenye matatizo yako and then utumie empathy au to help other people, inakuwa pia tiba nyingine, because as you help other people, na kweli nilipoanza kusaidia watu, naweza kakuambia advice fulani ambayo inani advice mimi, yaani baada ya kuzungumza na kukupa ushauri, na hiyo ushauri ambayo nimekupa, so like hiyo ushauri na mimi pia inabidi nifuatilie.
Unatoa, naona bado unarudi kwako. Ni ufuatilie.
Kwa hivyo naamini hii nafsi ambayo tunayo kama umungu fulani, kila mtu anayo, yani ni Mungu ndani yetu, anajibu kila kitu, ana wisdom, ana hekima.
Yes. Yes.
Kuna kitu ndani yetu ambayo tuna hekima, tuna all the answers. So ndio maana tukianza kufocus kwenye that nafsi, sio mwili, but that part of us that is nafsi, tunapata majibu, yani tunapata uelewa zaidi ya maisha in general.
Yes.
So mimi hiyo ilinisaidia sana kufocus to me kwamba mimi sio mwili, mimi ni nafsi ndani ya mwili na nina hii safari ya maisha, na pia kuna changamoto ambayo inani build kama nafsi, ili nikirudi nyumbani nitakuwa much better au nitakuwa nimegrow, nimekuwa kama nafsi.
Ni nafsi. Yes. Kuna
Nikirudi kwa baba nitamwambia, "Baba, nimejifunza ABCD," kama vile tuna shuleni tunarudi, "Baba, nimejifunza nini nini."
Yeah. A, B, C, D. Yeah.
It's the same thing.
Yeah.
So ukianza kuangalia maisha in that perspective, yani hata ukipata changamoto haikui tena changamoto yani inakuumiza.
Haikui.
Ah, unaanza kuelewa changamoto like, ah, okay, hii ni fursa. Ndio maana inakuwa fursa ya aidha kujifunza kitu au baraka fulani au kusaidia mtu mwingine, unaelewa?
Yes. Yes. Kupitia kile ambacho unakipitia wakati huo.
Exactly. So hiyo kusaidia watu pia ilinisaidia, na pia hata mazingira, kwa sababu we are all connected. Kama jinsi ambavyo nafsi, mwili na akili ni kitu kimoja, hata sisi na mazingira ni kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Hawa wanyama ni kama sisi. Miti, we are all connected. Ukiangalia miti kwa juu juu tunaona moja iko kule kule, lakini kwa chini mizizi yanakuwa connected, wana connection, we are all connected. Kwa hivyo
Ndio swali lilikuwa pia linakuja hapo, namna gani mazingira, kwa sababu pia ni mwanaharakati wa mazingira, namna gani pia mazingira yanasaidia katika swala zima hilo la afya ya akili. Sasa hapo
so mimi ilianza hapo kwenye nilipenda sana mazingira tangu ni mdogo, lakini ile kutumia sasa kwenye kunisaidia kwenye afya ya akili ilianza baada sasa kwenye safari yangu ya kuponya, kwa sababu nilikuwa napenda sana mazingira.
ndio. Ya uponyaji niseme,
Mimi ni mtu ambaye hata ukija nyumbani kwangu lazima kuna miti au kuna vinani yananifanya ni relax.
Maua nini
Sikuwa najua zamani, lakini kumbe miti au mazingira yana healing properties ya akili pia na mwili. Ndio maana wanasema katika miti tofauti au mimea tofauti duniani hakuna ugonjwa tunayo mimea, hamna mimea.
Ambao hakuna ambao hakuna tiba yake through mimea.
Exactly. So that is physical, lakini pia hata spiritual au hata kwenye akili pia kuna tiba. Ukikaa tu kwenye mazingira ya miti miti, ukae kwenye silence, hata unaweza kashika miti sometimes na nakumbatia miti.
Nakumbatia miti.
Yeah, sasa hapo ndo mtu akikuona nadhani huyu kabisa.
Naona ni huyu kashachizika. Yaani huyu.
Lakini scientifically kuna scientific experiments proven kwamba miti ina uhai pia na inayo uwezo wa healing properties sana sana kwa binadamu.
Yeah.
Ndio maana ukimfungia binadamu kwenye chumba ambao hayana miti kwa wiki moja ataanza kuwa na changamoto. So we are connected na nature.
Na nature.
Na mimi kutumia recycling, yani kubadilisha takataka kuwa kitu cha nani
Kwenda kuchakata tunaita Kiswahili.
ni I am imagining how nachukua changamoto naibadilisha kuwa fursa.
Yeah. Fursa. Okay.
Inanikumbusha kwamba kuna uwezo, hii sio takataka, unaweza kaitumia na inaweza kakuwa kitu cha maana. Kwa hivyo na pamoja hapo you are conserving the environment at the same time.
Yeah.
Kwa hivyo unaona pia yani ni kuwa win-win, wewe unapata na pia mazingira yanapata.
Vina na pia mazingira na yenyewe yanapata.
Vitu kama kutembea kwenye beach peku kwenye miguu ganja yetu, kuna some connections ya akili. Kwa hivyo ukitembea, jinsi ambavyo blood ina flow kwenye mwili wako inasaidia sana akili yako as well, unakuwa much more firm. So matunda, kuna chakula fulani ukila yanakuboresha afya yako ya akili.
Akili.
Ukila chakula ambaye haina uhai sana sana, nyama nyama au vitu ambavyo dead meat, zile zingine ambazo zimekaa fridge muda mrefu, Sio kwa sababu haina uhai. Sio kama matunda ambao unaweza kapanda mbegu na ina uhai wake.
Unachuma, ehe, yeah,
So the more pia tuwe tunaangalia vitu ambavyo tunakula, kwa sababu inachangia pia kwenye afya yako ya akili.
Tunakula afya ya akili.
Mimi nisipokula, nasema ukiwa na njaa unakuwa na hasira. Ni kweli, kwa sababu kuna hormones fulani kwenye mwili wako, ukiwa na njaa yanatoka kama adrenaline na cortisol ambayo inajaribu kuongeza sukari, kubalance sukari.
Kubalance, yeah.
Sasa hizi hormones zinakufanya uwe na hasira, inakufanya uwe irritated easily. Unaweza kukuta mtu unaweza kukua peace lakini unakuwa ah!
Kidogo tu umeuliza tu, yeah.
So kabla uwe na hasira, I mean, kula kwanza, after ndo kama una arguments.
Kama utaendelea kuwa na hasira basi pengine wewe ni kitu kingine tena, hicho ni kitu kingine.
Exactly. Kwa hivyo unaweza kuona tupo connected sana na environment.
Mazingira,
Beach. Ushaikuwa na stress uende kwenye beach. Ghafla unasahau, yani kwa sababu kwangu mimi nikienda kwenye beach, nikiona ocean, bahari, inanikumbusha kuwa changamoto yangu sio kubwa kuliko hii hapo, unaelewa?
Unasahau kila kitu. Kuliko hii ninachokiona mbele yangu
Mazingira yanatukumbusha vitu hivi, na ndio maana hata mababu zetu wa karne pale kule nyuma walikuwa wanatumia, wako na changamoto ya afya ya akili kwa sababu walikuwa connected to nature.
na mazingira.
Ndio maana hata kwenye proverbs za Kiswahili wahenga na waenguzi walikuwa wanatumia sana mazingira, wanyama kama mfano ya hekima, kwa sababu they connected and they can see.
Wanyama. Yes.
Ukikaa chini ukae tu angalia, angalia maua, angalia wanyama, angalia maji, kuna kitu utajifunza hapo. Ndo vile nafsi itazungumza na wewe, na ni vizuri kukaa kimya sometimes. Tenga hata siku kama, I mean, dakika kama 10 tu kwenye mazingira, wewe peke yako kwenye mazingira, sikiliza, kwa sababu nafsi inazungumza kama mawazo, na hapo ndo unafaa kujua mawazo gani ni mawazo tu ambayo ni mabaya na mawazo gani mazuri.
Za wewe peke yako. Yes.
Mazuri ni yale kutoka nafsi yako ambayo anataka wewe uwe, yani uwe sawa.
Wewe.
So ukikaa katika mazingira hivyo, inakuwa nafasi hata nafsi yenyewe, kwa sababu it's connected na nature, inakupa healing thoughts, inakupa, unaweza katazama tu kitu kidogo, ndege tu anakuonyesha kitu, yana anakutafakarisha, unaona ya kweli.
Akakutafakarisha.
Hivyo ndio vile mababu wahenga na waenguzi walifanya hivyo.
Yeah.
It's simple thing. So vitu kama hivyo kweli, mazingira it's a very big part.
Yeah.
Sisi ni mazingira.
Yeah.
We are connected.
Na mazingira.
Sio, yeah.
Yes, mtazamaji, chukua hiyo ya kwamba sisi na wewe pia ni mazingira, kwa sababu tumeunganishwa. Kuna namna ambavyo Mungu ametuunganisha kwamba hatuko hapa duniani kwa bahati mbaya, tumekuja kwa kusudi lake, na hilo kusudi pia hata lipo katika haya mazingira ambayo tunayaona na vitu vingine kama hivyo. Je, umewahi kufahamu ya kwamba mazingira yanasaidia katika swala zima la kuimarisha afya yako ya akili? Sasa kama ulikuwa ufahamu, chukua hiyo leo kutoka kwa Angel Mary Kato. Angel Mary, tukiwa tunahitimisha hitimisha kipindi, nilikwambia pia nilikuwa najaribu kufuatilia fuatilia, kuna vitu vichache niliviona ambavyo ulivyoandika kama self healing, yani vile ambavyo mtu anaweza akajitibia tu yeye mwenyewe, mawaidha ya upole umeandika hivyo by Mary Angel Kato umeandika hivyo, ya kujiambia mwenyewe, ya kujitamkia mwenyewe ya kwamba mimi ni noma, wewe ni noma, wewe ni wa ajabu kama ulivyo.
Ndio. Yeah.
Lakini uliandika tabasamu mai wangu, yani najisemesha mimi mwenyewe, right? Lakini usihofu, siku za furaha zinafika.
Zapo.
Furaha sio mali, furaha ni akili yako.
Yes.
Yes, kuna watu wengine wanadhani furaha inabebwa na mali pengine na pesa na vitu hivi vya kushikika shikika.
Na mali na yao ni akili, kwa sababu watu unaweza kuona watu ambao wana uwezo wa kimali, lakini bado ndani ya nyumba yao kuna shida, hawana amani, unaelewa?
Kwa kumbe ni kuna hizo shida.
Kwa hivyo mwisho wa siku happiness is a state of mind, hiyo furaha ni ya kwamba hata ukiwekwa kwenye gereza, kama kuna wale ambao walifungwa kwenye gereza, sio Paulo na Sila waliomba na milango, yeah.
Ndio. Paulo na Sila, yes, walifungwa gerezani, waliomba, wakaimba.
Yani hata imagine hawangekuwa na afya, hawangekuwa na uwezo wa kuwa positive in life na hiyo happiness.
Yeah. Yes.
Hauwezi kaimba ukiwa na huzuni, lazima uwe na ndo uimbe.
Huwezi kuimba. Huwezi kuimba.
So hata ukiwa sehemu ambao hamna sababu ya kuwa na furaha, lakini ukiwa tu, yani ukimaintain happiness inside you, sio kwa sababu ukifika gerezani ndio sema hamna sababu, kama ni mali basi hamna sababu, lakini ukiwa na furaha ya akili, yani ndani yako, Hata uchukulie, yani vitu vyote vichukuliwe, bado utakuwa na furaha.
Hamna sababu. Ndani.
Na hiyo ndio inaweza kukusaidia hata ukiwa kwenye sehemu changamoto au vitu vinaanza kwenda vibaya, hauta panic. Hauta panic kwa sababu unajua furaha ipo ndani, sio nje.
Ipo ndani, sio nje, sio hivi, sio glasi, sio simu, sio nini.
Vitu hivi vyote vitaoza, vitaharibika. Chochote hapa external vitaoza, vitaharibika mwisho wa siku.
Yeah. Yes.
Baada ya miaka hatutakuwa na hizi vitu, tunaelewa.
Tutavisahau.
Lakini kitu ambacho kitadumu sana ni nafsi yako. Narudi pale pale. Kitu ambacho kitadumu, ukifa leo mwili unaoza, lakini nafsi tunabaki, na ni nafsi ndio ilikuwepo kabla hata uwe tumboni mwa mama yako.
Yeah. Nafsi. Yeah. Nje tumbo.
Kwa hivyo hii ni kitu ambacho inabidi uelewe kwamba this is the only constant thing kwenye maisha yako. Kwa hivyo inabidi uilinde, ikumbatie, itunze.
Kabisa. Uikumbatie.
Kwa nini?
Yeah.
Kwa kivipi? Furaha, amani, kuwa tuna positive thoughts.
Yeah.
Yani ukiwa na hiyo furaha, hata kama ndio kuna kipindi it's not okay, sawa, sisemi uforce furaha kwa sababu kuna hiyo toxic positivity, lakini jitahidi pamoja na kila kitu, mwisho wa siku unalenga furaha, unalenga amani ya moyo na nafsi.
Yeah. Yeah. Unalenga furaha. Yes. Chukua hiyo mtazamaji, furaha, amani, furaha yako, amani yako ya moyo vitakusaidia sana katika kuimarisha akili yako, katika kuimarisha hata namna ambavyo unapokea vitu pindi vile vitu vinapotokea katika maisha yako. Vinaimarisha hata pale ambapo changamoto zinakuja katika maisha, katika familia. Lakini pia kingine kikubwa ambacho nimejifunza kutoka kwa Mary Angel Kato ni swala zima la familia. Jamani, tukae pamoja, tuwe na muda. Wazazi tukae na watoto wetu, tuzungumze nao, tutake kufahamu kutoka kwao wanapitia changamoto gani, nini ambacho wanakipitia. Hiyo itasaidia sana kujenga kizazi kilicho imara, kizazi ambacho kipo timamu kabisa tunapozungumzia swala zima la afya ya akili.
Ndio.
Mimi nakushukuru sana jamani. Yaani natamani yani muda mchache sana yani.
Asante sana.
Yaani natamani tuzungumze, lakini ni kuhakikishia tu kwamba hili jukwaa ni lako.
Nashukuru sana.
Yes, wakati mwingine wote tutakapokuhitaji basi tunaamini ya kwamba utakuwa tu utakimbia faster kama ambavyo hii leo umekimbia.
Hamna shida.
Yes, pia tuendelee kutengeneza uelewa kwa watu, tuwajengee watu uelewa ili mwisho wa siku hizi changamoto ambazo zilizopo hivi sasa
Ndio. Yeah.
yani ije kuwa historia hapa nchini kwetu Tanzania, kwa sababu tunaambiwa kwamba hakuna afya bila afya ya akili.
Yeah. Ndio. Bila afya ya akili, ndio.
Yes, kwa kama hauko vizuri akilini, maana hata uzalishaji hauwezi kuzalisha, huwezi hata kuprovide kwenye familia yako.
Yeah.
Kadhalika pia na hata uchumi wa nchi na wenyewe pia utashuka ikiwa kama nchi husika watu wake hawako vizuri katika akili zao, hawawezi kuzalisha, hawawezi kubuni. Maana ulimwengu wa sasa hivi ni kubuni vitu vipya na nini na vitu kama ubunifu pia na wenyewe pia hautokuwepo.
Yeah.
Yes, mimi nakushukuru sana.
Asante sana. Ningependa kumaliza na takwimu moja tu ambayo itawafanya muwaze and then now.
Yes. Yes.
Kuna takwimu ilitokea I think last year tulipokuwa kwenye kwamba katika watu 8 kuna mtu mmoja ana changamoto ya afya ya akili.
Kwenye ile kongamano la kwanza? Ana changamoto ya akili. Yeah.
So ina maana kwenye familia kama mpo wanane, kuna mtu mmoja ana shida.
Maanake
Ukiwa kwenye daladala kuna mtu au kuna watu.
Kuna watu.
Ukiwa ofisini kuna watu, shuleni.
Kuna yeah.
So tukizingatia, tukielewa hii kwa undani, haujui mtu anapitia nini. Naomba tu watu tuanze kuwa na culture ya kujaliana, ya kupendana, hata kama wewe sio mtu ambao, yani you're a stranger, sikufahamu unifahamu, lakini endapo tukikutana, we exchange love. Hiyo ndo tiba ya nchi yetu ya afya ya akili.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tukirudi kwenye culture yetu ya kupendana na kujaliana, ujamaa, afya ya akili itapungua.
Yeah, ujamaa ule.
Hiyo kwangu mimi ndo naona ni tiba sana sana.
Yes.
So kumbuka tuwe tuna reflect kwenye hii takwimu and elewa kwamba moja, yeah, and be a good ambassador of love, kuwa balozi mzuri wa upendo katika mazingira yako.
Yeah, kwamba kati ya watu 8 mmoja ana hiyo shida ya akili. Yeah. Upendo. Si tu kwa wale ambao tunawafahamu, lakini hata kwa strangers ambao yani hatuwafahamu.
Yeah.
Wewe sambaza upendo. Kuna huo usemi unasema sambaza upendo.
Sambaza tu upendo kabisa.
Yes, Angel Mary Kato, wakati tunahitimisha, pengine mtazamaji angependa kufahamu labda platforms zako hizo za mitandao ya kijamii kadhalika, if it's okay, kama labda kuna namba ambayo pengine, kwa sababu umesema hivi sasa una hiyo ni sikio na moyo, unazungumza na watu, mna connect, unawasikiliza, labda kama pia namba hiyo ipo na uko tayari kuitaja hapa, itaje, pengine utamsaidia mtu mmoja, atakupigia, utaongea neno moja tu mawili ambayo itamsaidia mtu fulani.
Sikio na moyo. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio, kwa wale ambao wangependa kuzungumza au kuwasiliana nami, unaweza kanipata kwenye Instagram @AngelMaryKato.
Na unaweza kani DM kwa sababu hapo ndo napata DMs nyingi sana, watu ukiwa na changamoto au ukiwa na swali, nipo tayari sana kukujibu. Kwa hivyo @AngelMaryKato Instagram, pia @SikioNaMoyo. Sikio na Moyo pia kwenye DM au hata kwenye comment tu. Naifuatilia sana, kwa hivyo unaweza kanipata hapo. Singeweza kushare my number, lakini ukinipata kule tutaendelea kuwasiliana.
Manake mtanani huko, yes.
Yeah.
Asante sana. Yes, mtazamaji, utaweza kupitia basi hizo platforms ambazo Angel Mary amezitaja hapa. Kama unataka labda kuzungumza naye kinamna yoyote, basi mcheki kupitia platform hizo, mtaona namna gani mtaweza kuzungumza na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia usisahau kupitia account zetu hapa Tumaini Media, kupitia Tumaini_TV YouTube channel yetu hiyo, kuna vipindi mbalimbali, kadhalika na kipindi hiki cha Maisha Clinic utavikuta vipindi hapo kadha wa kadha, bila ya kusahau katika page ya kipindi utaandika maisha_clinic, lakini page yangu binafsi Anie Nyoni na Facebook Aneti Nyoni. Na kwa nambari ambayo unaiona hapo chini, tuma kama una maoni, una ushauri, hivyo si nambari ya kupiga, ni unatuma tu na maoni yako, una ushauri, utatupia hapa, alafu tutafuatilia maoni yako na ushauri wako. Jua kwamba tunaheshimu kila ambacho unatutumia, yani hatu ignore, yani tunaheshimu kila ambacho, kwa sababu tunaamini wewe ni mtazamaji wetu, umetenga muda wako, unatusikiliza, unatufuatilia, una maoni yako umetupia, tunayaheshimu sana. Ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi cha Maisha Clinic kwa siku hii ya leo, japo sitaki kuhitimisha, lakini hakuna namna. Hakuna namna.
Hadi siku nyingine.
Shukrani sana Angel.
Asante sana Anet, nashukuru sana kwa this platform na Mungu awabariki, muendelee kuwasaidia watu wengine.
Asante sana. Yeah. Amina. Amina. Mpaka wakati mwingine mtazamaji, kwaheri.